Tumekuja hapa kuwawakilisha wananchi. Wananchi wana mambo yao ambayo wametutuma tuje tuyaseme bungeni. Hatutegemei kunyamaza kwa kufikiri kwamba ni chama kimoja. Tutasema na tutasema kweli kweli. Tutabana kushoto, kulia, mashariki, juu, chini, ili kwamba zile ndoto za wananchi katika majimbo yetu zitimizwe. Kuna mambo yanayohusu maisha kama mafuriko, sio ishu ya maendeleo, ni ishu ya kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo watuvumilie kidogo, tutashughulika na mambo ya mafuriko na barabara za ndani kwa haraka sana.
Yako ambayo tumeyafanya kwa miaka 5 kwenye sekta zote, lakini bado mengine ambayo yanahitaji kushughulikiwa zaidi, hasa uwezeshaji wa kina mama na vijana kiuchumi ni jambo ambalo nadhani nitalipa kipaumbele kwenye hii miaka 5, lakini pia na huduma za jamii kama upatikanaji wa maji safi kwa ukaribu na kutosha, pamoja na kusambaza zaidi umeme, maana tumesambaza lakini tunataka tusambaze zaidi, pamoja na kuendelea kufungua barabara za kwenda mashambani, ukizingatia jimbo langu ni la Kasulu vijijini. Naamini kupitia hayo maeneo nitaweza kutoa mchango wangu vizuri sana na uzoefu wangu kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kutoka hapa tulipo.
Watu wengi wenye mahitaji maalum tumekuwa tukiwa na matatizo sana ya namna tunavyofikiri na tuna ukusaji wa elimu na masuala ya ajira na nini. Kwa hiyo vitu vingi nitavisemea kwa watu wenye ulemavu kabisa, yani watu wenye mahitaji maalum wajue kwamba sauti yangu ni sauti yao.
Tunafanya kazi kama bunge kwa ujumla, kama taifa, na ninaamini kwamba moja ya jitihada yangu, kwa sababu niko huku ndani, nitatumia nafasi nilionayo kushawishi wabunge wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kabisa kwamba sasa tunakuwa wabunge ambao tutalitetea taifa pamoja na idadi kubwa ambayo sisi tupo, kwa sababu najua matarajio ya watu wengi wanafikiri kwamba hili litakuwa ni bunge la ndio, ni bunge la upande mmoja, lakini mimi ni waahidi kabisa kwamba halitakuwa bunge la namna hiyo. Tutakuwa ni wabunge tofauti kabisa, tutabaki kama tulivyokuwa siku zote, kwa sababu wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali, tunakosoa pale panapostahiki na kuonyesha dira, kwa maana mwelekeo wa wapi nchi inataka kuelekea, na huo ndio wajibu wetu wa kibunge. Na hiyo kazi mimi naamini nitaifanya na nikishirikiana na wabunge wenzangu katika kipindi hiki chote cha miaka 5.
Kwa majina ninaitwa Asia Halamga, ni mbunge mteule kupitia kundi la vijana taifa, ninayetokea mkoa wa Manyara. Ni kama kijana nimefurahi kupata fursa hii ya kuingia katika bunge. Kuwa bubu haitawezekana. Nitakuwa msemaji mzuri, lakini msemaji wa mambo yanayowahusu Watanzania kwa maslahi mapana ya Watanzania kwa maana ya maendeleo. Ikifika wakati wa kusema hapana, ni lazima tuseme hapana, na ikifika wakati wa kusema ndio, lazima tuseme ndio. Kila jambo lazima nilipime lina manufaa ama maslahi gani kwa wananchi wa Tanzania.
Kwanza mimi nimekuja kwa tiketi ya Wanamuheza. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimekuja kuwawakilisha Wanamuheza kwenye changamoto na matatizo yanayowakabili na kuhakikisha na harakishia maendeleo kama ambavyo tulikubaliana wakati wa kampeni, lakini mahali nilipo naweza kusukuma mambo mengi mengine yakiwemo ya wasanii, kwa sababu hata Muheza nako kuna wasanii pia. Na kama kuna mtu ambaye anajua, ambaye yuko ndani ya bunge hili kwa sasa anajua shida na matatizo ya wasanii pia ni mimi. Nimefanya mziki kwa miaka 18 na ushee. Hakuna nisichokijua. Najua mziki, matatizo na changamoto zake kama ninavyojua kiganja changu cha mkono.
Ambayo imenitesa sana katika uchaguzi huu. Kila nilikokuwa napita nilikuwa nalalamikiwa maji, japo tunayo miradi zaidi ya bilioni 40. Kwa hiyo watarajie makubwa na kuja kuyafanya katika jimbo la Sengerema. Kuhusiana na swala la elimu, kuna mirundikano mikubwa ya wanafunzi na walimu, baadhi ya walimu kuwa katika shule moja wengi na shule nyingine haina walimu, na kwenda kuanza kazi kupitia kwenye taasisi zote. Lakini itashirikiana na watu ambao wanataka kuleta maendeleo, na watu watakao kuwa hawako tayari kuleta maendeleo katika jimbo la Sengerema, wao watafute uhamisho wa kuhama kutoka katika jimbo la Sengerema. Mzao umekwisha, tunakuja kufanya kazi. Lakini la pili ni kwamba ni swala la afya. Tunakuja kushughulika na swala la afya. Kuna ujenzi wa zahanati na hospitali yetu ya wilaya. Lakini la tatu, la nne ni swala la miundombinu. Tunakuja kushughulika na masuala ya miundombinu. Wananchi wategemee tunakuja kutengeneza miundombinu yote iliyoharibiwa na mvua nyingi. Lakini swala la ukubwa wa jimbo letu na ukubwa wa kata zao ni vipaumbele vya kwangu mimi kama Tabasamu.
Tumetoa ahadi na ahadi nyingi ziko ndani ya ilani ya CCM. Kwa hiyo naamini tutazitekeleza kwa sababu serikali ya CCM itatusikiliza kwamba sisi tumebaki nyuma, Na kwa huo unyuma lazima sasa watupe cha ziada sisi kama wanavunjo. Lakini zaidi ya hivyo ni kwamba pamoja na kwamba huduma zitarekebisha, naamini kwamba kwa upande wa afya na upande wa elimu tutaweza kurekebisha vitu vichache katika miaka hii miwili ya haraka haraka. Lakini kikubwa kabisa, ukiwa na miundombinu mizuri na ukiwa na afya nzuri na elimu nzuri, unachotaka nini? Si ajira. Sasa tatizo kubwa ambalo linajitokeza kwamba kwenye ilani haliwezi kusema moja kwa moja kwamba mbunge afanye nini ili aweze kuleta ajira kwa wananchi wake. Mimi nakwambia vijana kule Vunjo wengi unakuta kwamba asilimia zaidi ya 70 wanakaa kwenye vijiwe, na kwenye vijiwe wanajifunza mambo mabaya, kunywa pombe za ajabu, sio pombe zilizopimwa tena, nasema hata afadhali gongo, wanakunywa gongo za ajabu, pombe za ajabu. Kwa hiyo wanaharibika, wanakosa nguvu, hata watoto hawazai siku hizi. Yaani ukienda kwenye mashule alikuwa anajaa wanafunzi, hamna wanafunzi kwa sababu watoto hawazaliwi wa kutosha. Kwa hiyo kuna matatizo haya. Kwa hiyo nasema kwamba lazima tuwatoe hawa vijana kwenye vijiwe hivyo. Na kuwatoa ni lazima tutawatafutia ajira. Ajira haitatokana na serikali tu. Ajira kubwa itatokana na sisi wenyewe kujiwezesha na kuwaonyesha kwamba kuna fursa za kujiajiri. Na hizo fursa hawawezi kuziona wao kwa sababu wengine hawathubutu. Hawajafanya kazi wakajua namna gani vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa kisasa wa kiviwanda. Kwa hiyo lazima sisi ambao bahati nzuri tumebahatika kukaa kwenye taasisi na kujenga taasisi ambazo zinajulikana za kibenki, tunajua fursa ziko wapi, miradi ni ipi midogo midogo ambayo inahitaji mitaji midogo lakini inazalisha ajira. Mimi naamini kwamba ukiwa na hata mashine ndogo tu ya kutengeneza tomato juice tayari unaajiri watu watatu, mmoja muuzaji, mwingine kwenda kununua vitu vya kuchakata na mwingine yule anayechakata mashine ile ile. Kwa unaanza na watatu, lakini baada ya watatu wataongeza, wataongeza. Tutafanya, na nimewaahidi kwamba tutajaribu kutumia muda mwingi katika kuzungumza nao ni kitu gani tunaweza tukafanya moja kwa moja ili wakapata ajira, wakapata fedha, tukawa matajiri kama tulivyokuwa. Lakini ukweli kunahitajika hawa watu wajipange, na mimi naamini kwamba katika nitakachofikisha mimi Vunjo cha kwanza ni hicho cha kuwawezesha watu kuona ni namna gani tutatengeneza ajira sisi wenyewe. Naamini miradi itakayojibuka ya kutengeneza miundombinu itasaidia kupata ajira kidogo, lakini hiyo sio permanent, kwa sababu miradi si inaisha. Nataka tuendeshe miradi ya biashara, kupeleka vitu nje, kuuza nje, na biashara ya utalii kule itashamiri kwa sababu miundombinu itarekebishika. Kwa naamini tuko vizuri na naona mafanikio makubwa kwa Vunjo, na nataka kusema kwamba naamini kwamba ikipita miaka 5 tukitekeleza ahadi zetu tutakuja kupita kwa kishindo au tutashinda bila kupingwa.